Kwambia msikilizaji wa kwangu kwamba nikirejea nitakuwa na mgeni wangu. Leo nina ugeni mzito jamani. Atatuambia anaitwa nani, ametokea wapi na kwa nini yuko hapa. Nitapiga naye mastori mengi. Ni mmoja ya watu ambao tunawaita Mama Samia. You know, Mama Samia ndiyo mwanamke namba moja Afrika na duniani anayewawakilisha wanawake wengi. So ukisikia mwanamke anaitwa Mama Samia, ujue ni mwanamke mmoja shupavu sana. Anyway, karibu sana.
Asante sana.
Ya, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu jitambulishe kwa faida ya yule ambaye anakusikiliza sasa hivi na yule atakayekutazama baadaye.
Kwa jina naitwa Enedy Steven Kayoza, mzaliwa wa Karagwe.
Ndio. Karagwe.
Ndio, lakini naishi Dar es Salaam.
Okay. Karibu sana Mtawala Radio. Kwa kuanza natamani kujua Kayoza ni nani? Yaani ni kitu gani kinakutambulisha nje ya jina lako? Tukiondoa jina lako, kitu gani kinakutambulisha katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu umechangamka, ulimwengu umefanikisha watu wengi? Umeacha alama gani ambayo unasema hii ni alama ya kwangu inayonitambulisha kwenye jamii nzima ya ulimwengu wa leo?
Kayoza ni jina la baba yangu mzazi, Steven Kayoza, ambaye ni mzaliwa wa Karagwe Inyambo.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
Ndio.
Enedy ni nani? Huyo Enedy ni nani? Yaani unafanya nini? Ni nini kinakutambulisha? Yaani una kitu gani unasema labda mimi ni mama vitumbua. Ukiniona mimi unaona vitumbua. Mimi ni mtu yani kitu gani kinakupa ule Mama Samia? Mimi ni mpika samaki. Mimi ni natengeneza karanga. Mimi ni hiyo na natamani kuijua kutoka kwako.
Asante sana MC Mtawala.
Yeah.
Mimi Enedy Kayoza, kwanza kabisa ni mjasiriamali.
Wow.
Ninafanya biashara ya asali, lakini nafanya mambo ya catering and decoration.
Mm-hmm. Okay.
Lakini pia mimi ni mwanasiasa.
Wow.
Nimekuja hapa
Mm.
kushiriki Women Awards.
Okay. Unashiriki.
Ninashiriki Women Awards ambayo inafanyika mkoani Kagera tarehe 28.
Nice.
Ndiyo MC Mtawala.
Wow. Wao waliona vigezo gani vya kufanya wewe mshiriki?
Kwanza kabisa najiamini.
Aha.
Niliona kwamba najiamini na waliona kwamba nastahili kabisa kushiriki.
Wow. Mhm.
Na ndio maana waliniomba nishiriki.
Okay.
Ndio.
Na unaona una haki ya kushiriki?
Ndio, nina haki ya kushiriki.
Kwa nini?
Kwanza najiamini.
Kwanza unajiamini,
Yes. Alafu ninaweza na ni mpambanaji.
unaweza na ni mpambanaji.
Ndio.
Wanaoendelea kutusikiliza sasa hivi wanatamani kukufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii. Kabla hatujaenda mbali, natamani wakumbushe Instagram unapatikana kwa jina gani? Ni mama, una watoto wanakutegemea, unawezaje kugawa muda wako? Bado umeingia kwenye mambo ya kinyang'anyiro na kupigiwa kura na nini, hivyo vitu vyote unawezaje kumanage? Ikiwa kuna mabinti ambao yeye amefocus kwenye kitu kimoja, anaona hawezi na ajawa na majukumu yale ambayo uko nayo, lakini tunaona wewe ni mama ambaye una majukumu zaidi ya jukumu moja. Una lipi la kuzungumza na wale ambao hawajaweza kuanza, wanatamani kuanza, waone waanzie wapi? Visingizio ni kwamba muda hautoshi. Wewe uliwezaje na huyu anayekusikiliza unawezaje kumkwamua eneo hili?
Asante sana MC Mtawala.
Yeah.
Mimi kabisa mwanzoni kabla sijaanza nilikaa nikatafakari, nikasema nataka kufanya kitu fulani, lakini lazima niangalie hicho kitu nakifanya vipi.
Yeah. Mm. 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 Mm-hmm.
Kitu cha kwanza, ukijiwekea msimamo unaweza kufanya.
Mm. Msimamo.
Wanawake sasa hivi tunahangaika kutafuta mikopo, kufanya nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, twende tukatafute mikopo.
Mm-hmm.
Hiyo mikopo tusiitafute kwa ajili ya kwenda kutunza, kwa ajili ya kwenda kununua zawadi.
Yeah. Yeah.
Tuitumie kwa ajili ya kufanya biashara, na si kufanya biashara tu, kuongeza mtaji.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ukishajipangia hivyo utaweza kujikwamua katika uchumi.
Mm. Unafikiri ni mazingira yapi rafiki ama vikundi gani rafiki kwa kutoa mikopo? Tumeona kuna mikopo sasa hivi imechangamka kweli kweli na imepewa majina mengi. Nyingine wanakuambia ya ndani mkononi, nyingine kausha damu. Kwa sababu ni ile tabia ya aina ya mikopo ambayo ni kama inawachanganya wamama wengi zaidi na kuwatoa kwenye mfumo.
Kwako unafikiri kuna taasisi ambayo pengine ni rafiki kwa kuchukua mikopo kwa wale ambao wanaanza biashara ama wanaendeleza biashara, ama mkopo unaotakiwa uchukue ukiwa stage gani? Umeshaanza, unaanza, ama uko kwenye level fulani ya mafanikio?
Huo mkopo unatakiwa umeshaanza biashara, inategemea unafanya biashara gani, lakini kuna hii wanaita mkoba.
Okay.
Wanawake huwa tuna ile biashara ya mkoba, unaweka akiba then unakopa.
Okay.
Lakini sasa hivi pia tuna mikopo mama yetu Samia.
Yeah. Yes.
Kuna mikopo ambayo imeanza muda mrefu na tumeipata na wanawake wanafaidika nayo. Kwa hiyo nawashauri kina mama, msilale. Kipindi hiki cha mama yetu tukitumie. Kuna mikopo ya mama, ni kwenda kuwafuatilia tu katika taasisi, kwenda kwenye jumuiya, watawapa maelekezo, then tunapata ile mikopo.
Wow.
Kwa hiyo kina mama tusilale, mikopo ipo mingi.
No.
Kagera Women Awards 2024. Usikose.